Kenya Climate Smart Agriculture ni mpango ambao unanuia kuwasaidia wakulima na wafugaji wa maeneo kame. Wizara ya Kilimo, KALRO na washikadau mbalimbali walipiga bongo ni mbinu ipi ambayo itawasaidia na kuwanufaisha wakulima na wafugaji wa maeneo kame. Mbali na kuwa mwalimu, Jane ni mkulima na mfugaji wa maeneo ya Matetani huko Kangundo, naye anajivunia uamuzi wake. Karibu atusimulie.
Kilimo nchini Kenya ni njia mojawapo ya maendeleo yanayosababisha nchi kusonga mbele, lakini maeneo mengi yako katika yale maeneo yanayoitwa maeneo kame ambayo hupata kiasi kidogo mno cha mvua ama kukosa mvua kabisa msimu mzima. Ili kuwasaidia wakulima na wafugaji kukabiliana na changamoto hiyo, Wizara ya Kilimo ikishirikiana na KALRO na wastakadau mbalimbali walianzisha mradi wa Kenya Climate Smart Agriculture katika maeneo mbalimbali. Ukambani ni mojawazo. Hii ni eneo la Matetani hapa Kangundo. Tunakutana na Bi Jane na familia yake katika pilkapilka zao za kila siku.
Ninalisha ng'ombe, niko na nguruwe, nalisha kuku, na pia ninapanda mimea kama vile mahindi, vegetables, ndizi, and even fruits.
Yeye si mkulima tu bali pia ni mwalimu wa sekondari, naye wakati hayuko darasani utampata shambani.
Nimekuambia mimi ni mwalimu na mi hufunza agriculture. Kwa hivyo kile nafunza shule narudi kwa shamba yangu na practice. Yeah.
Lakini kilimo na ufugaji alianza kwa kina zaidi miaka 6 iliyopita. Huenda ukajiuliza mbona awe mfugaji ile hali anapata mshahara mzuri? Alitusimulia jambo tofauti kabisa.
Nilikuwa naishi town, so wakati nilikuja nyumbani nikaona hiyo mshahara ya mwalimu ni kidogo na niko na farm, nikaanza practicing tu, niko na hiyo passion ya kulima.
Ng'ombe wa maziwa ni ufugaji anaofurahia pia. Iwapo utafuga ng'ombe wa nyama, basi uwe tayari na malisho na kichinjio karibu. Lakini ng'ombe wa maziwa ni rahisi kumfuga na bado atakufaidi kwa maziwa kila siku.
Ninafuga two breeds, kuna Ayrshires na pia kuna Friesian. Wanakula unga, that is ile ya kukamua dairy meal, na pia nawalisha napier grass na kuna pia nyasi yenye ninapea. Those are the only. Pia niko na supplements kama kuna ninaongeza ile DCP kwa chakula yao ndio to supplement for the calcium ile wanapoteza wakikamuliwa.
Mazoea ni ngozi na si kwa binadamu tu. Mazoea mazuri ni yenye manufaa pia kwa mnyama. Ukimzoesha kula wakati fulani ama kumkamua wakati fulani na kwenda malishoni wakati fulani, huna budi kuona ufugaji kuwa wa kutochosha. Hata mnyama mwenyewe atakutumikia kwa ustaarabu.
Okay, ng'ombe huwa wametrainiwa, wanajua wakati wanakamuliwa. So wakati wa kukamuliwa, ile ya kwanza ni unawaweka mahali unawakamulia. After that unaleta maji, warm water, unaosha the udder na unaosha the udder yote na maji warm. Ukimaliza kuosha, unapanguza na towel nyingine sasa ikiwa dry. Alafu unaleta ile ndoo ya kukamulia na unaanza kukamua.
Usiwe na mazoea ya kuwaosha ng'ombe wako wa maziwa maji baridi kabla ya kuwakamua. Maji moto ya vuguvugu husaidia homoni za ng'ombe kuteremsha maziwa vizuri hadi kwa matiti. Faida nazo za ng'ombe wa maziwa zi tele.
Kuna faida nyingi. Kwanza unakamua maziwa, hiyo maziwa unauza. Wacha na kuuza, pia unatumia kwa familia yako. Kwa hivyo hakuna kwenda kununua maziwa. Wanatoa ile dung. Sasa hiyo ni mbolea ndio unatumia kwa shamba. Na kwangu hiyo mbolea pia natumia kutengeneza biogas. Nikitumia biogas huwa hata sijui mambo ya bei ya hizo biogas zingine. Pia ikizeeka unauza kwa bucha, you still get money.
Biogas hufanya kazi kama tu ile gasi ya kawaida. Tofauti ni biogas hutumia kinyesi cha mifugo na haina madhara makubwa sana iwapo itazidi kwenye hewa.
Kuitengeza, kila siku ongeza kinyesi kwa tanki yako ili isiishe.
Sasa unachukua ile iko fresh, ile dung iko fresh, alafu unapeleka kwa hiyo tank ya biogas. Ukiweka ndani inakuwa very thick. Kwa hivyo unaongeza maji ndio ikue light. Una mix maji na hiyo dung, na ukiendelea na kumix unatoa ile uchafu, kama ni nyasi imeingia huko, kama kuna mawe, uchafu wote, mpaka unabaki na paste iko very very smooth. Sasa ukitoa hiyo uchafu yote, sasa unairelease inaingia kwa hiyo digester. Ukimaliza ikiingia kwa digester unaosha. Unapata ukiosha kuna pengine ile uchafu ilikuwa chini, inaweza kuwa na some stones. Sasa unaosha, na ukiangalia vile hiyo tangi imetengenezwa, kuna part iko raised. Ile iko raised ukimix mawe inabaki chini. Kwa hivyo mawe haiwezi ingia kwa digester. Sasa ndio una release hiyo uchafu yote inatoka, unaosha the tank. Sasa ikiingia kwa digester, it ferments, inaendelea kuferment. Sasa ikiferment ndio ina release the gas. Kuna gas chamber yenye gas ina collect. A time would come hiyo gas chamber inajaa. Sasa ikijaa unapata the gas it requires some space. Sasa hiyo kama space haiko, it pushes the dung out on its own ndio ipate space ya kuingiza hiyo gas. So from there kama imeingia, gas inapelekwa jikoni unatumia. Sasa yenye inatoka inaitwa slurry, na hiyo slurry ni manure, unaipeleka direct to the farm. Hakuna haja ya kungoja ati hiyo gas iishe. Ya, unaipeleka direct, haitachoma chakula yako.
Kwa sababu nguruwe huzaana kwa haraka na kwa wingi ikilinganishwa na ng'ombe, kuku na mbuzi, Jane alionelea afuge kidogo aone jinsi watakavyomfaa.
Interest ya nguruwe niliona kwanza wanaongezeka haraka sana. Kwanza nilianza na watatu, a male na females wawili, na in less than 4 months, sababu nilinunua wakiwa karibu kuzaa, wakazaa na boma ikajaa. Piglets nikawalea nikauza. Kwa hivyo within 6 months unapata kama imezaa 14, within 6 months they are ready for sale, unauza. So it is an income, ina generate income haraka sana.
Yeye hakutilia maanani dhana za watu kwamba nguruwe ni mnyama mchafu.
Nimesikia watu wengi wakisema ni wachafu, lakini mi sijaona uchafu wa nguruwe sababu for one, sio kama hawa wanyama wengine. Mahali inaenda choo ni kona moja, ina choose kona moja inakuwa inaenda choo hapo. Huku kwingine inalala, hautapata ina mix mahali inalala na mahali inaenda choo. Na ile unafanya ni ukitoa hiyo choo asubuhi, hao nguruwe hawatakuwa na shida. Kwa hivyo mi sijaona wakiwa wachafu. Tu ukiwalea unahakikisha unawapea chakula kizuri, sio kichafu. Kwa hivyo mambo ya kuwa ni chafu mi sijaona, sababu hata ukienda hapo hujasikia any harufu ya hao nguruwe. Kwa hivyo for me sijaona uchafu wa nguruwe.
Kutokana na nguruwe watatu alioanza nao, hivi sasa ana zaidi ya nguruwe 20 na bado anaendelea kuuza. Soko lake haliko mbali.
Ninauza locally. I have farmers wanakuja wananunua, my customers wananunua zikiwa 6 months or even 2 months, wanalisha. By the time zina attain like 50 even 60 kgs, they slaughter locally and they sell to their villagers. Yeah.
Sukuma, tomato, mahindi, michicha, managu, hoho na matunda ni baadhi ya mimea iliyopo shambani humu pia. Lakini hakuzi mboga kwa wingi.
Ile shamba ya mboga si kubwa sana, kwa hivyo ile napanda ni mboga yangu, natumia na familia yangu, na pia because pia ni excess nauza. Nikikosa kuuza, kuna kuku nawapea, kuna nguruwe pia nawapea. At times huwa nawapea hawa ng'ombe when zikiwa in excess. Kwa hivyo nimeona it is inanisaidia sana, sababu sitanunua chakula mingi hasa hasa kwa kuku na hata nguruwe. Na two, niko na manure. So hiyo manure natumia hivyo. In fact hizo mboga ni organic, sijatumia any chemical, nothing, nothing. Ni organic.
Matunda ni yenye faida kwa miili yetu, ndio maana tabibu husema kula angalau tunda moja kwa siku. Eneo hili miti ya avocado hukua na kuzaa vizuri sana, lakini hiyo haikuwa sababu pekee ya kumfanya Jane apande miti ya matunda.
For this area niliona avocado zinafanya vizuri, kwa hivyo nikaona nipande. Na pia kuna wakati nilikuwa na shida, Nikaenda hospitali nikaambiwa na daktari kula hizo fruits. So nikaona nikanunua, nikapata ziko very expensive. So nikaona badala ya kuwa nanunua na niko na shamba, nikaamua nikuje nipande zangu, na nimepanda natumia na pia nauzia watu wenye wanakuja wako na shida, they are anemic, and I sell locally. My colleagues nawauzia pia.
Grafting ni njia ya kuhakikisha mti wako wa matunda utazaa matunda mazuri na mti wako kuwa thabiti bila kusumbuliwa na magonjwa na wadudu.
Saa hii tunataka kugraft hii avocado, na njia za kugraft, kitu ya kwanza unakuwa na rootstock. Hii ni ile indigenous avocado ambapo haiwezi enda kwa zile exports. So kuigraft una add value, manake hii yenye tunaweka hii ni mbegu inaitwa Fuerte. Ni one of the species zile zinakuwa za kisasa zenye una graft alafu mazao utapata sasa ya hii. Manake imebebwa na ile rootstock ya ile ya zamani, lakini part yenye ita sprout kutoka hapa sasa itakuwa the Fuerte. So what you do, unakuwa na scion kutoka kwa Fuerte, unakuwa na rootstock ya mmea ya indigenous avocado.
Kuna wakulima wale hupenda kugraft mti ukiwa kwa nursery, ilhali wengine hugraft mti ukiwa ushapandwa. Basi tofauti i wapi na ni njia ipi mwafaka?
Wengine wanafanya kwa nursery, lakini ikiwa imepandwa ni afadhali sana, maanake isha establish mizizi yake kuenda na mbele. So what do you do, unachagua scion yenye inaenda na size ya diameter ya ile miti yenye una graft. Lazima uangalie isiwe chini ya mchanga. Kwa mfano kuna watu wanaweza graft a graft 6 inches from the soil. Inafaa kuwa 1 foot and above. In fact ikakuwa kwa miti nzuri inafaa kuwa 18 inches. 18 inches juu, pahali unafanya reunion, hii ni kama surgery. Pahali unafanya reunion ya hii haifai kuwa kwa mchanga. Kwa nini? Ikiguzwa na mtu akipalilia, hiyo pahali inaanza kuoza. So eventually hii miti ya juu itakuwa ni mgonjwa. Itakuwa inakaa haikupatii matunda ama inakupatia matunda kidogo sana, ina flower, inakuwa na matunda, inamwagika, utakuwa na hiyo shida. That's why unaifanya ikiwa juu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaweza graft na ikatae kuchukua. So kama umekatia chini, haitakupatia chance tena ya kugraft. So lazima ukuwe na hiyo height. Ndio hata kama mbegu itakataa, the second chance upate kuna mahali unaweza katia na ufanye grafting yako.
Baada ya mwezi moja sasa unaweza toa ule mfuko wa nailoni uliofunga kidonda cha mti wako. Usipotoa, jinsi mti wako unavyokuwa ule mfuko unaingia ndani na basi mazao na ukuzi wa ule mti utakuwa kwa shida sana.
So suckers unazitoa. Anything below the reunion yenye utaona unaitoa. Maanake ikiwa mother plant na imetoka kwa mother plant, growth yake itaenda juu haraka sana na itafanya hii ikufe. So anything below the reunion ni nino part hiyo unatoa. Hizo ni suckers unazitoa kila wakati.
Kwa sababu eneo hili ni kame, changamoto ile kubwa sana ni maji. Lakini licha ya hilo, bado kuna faida mbili tatu za kilimo ambacho hufanya mkulima wetu asijutie.
Nimeona kilimo imeniboost sana. Boost iko, ingawa sometimes inakuwa na shida finances, unataka kulisha hawa ng'ombe, unataka kulisha wale nguruwe, kama kuna kuku hawana faida wanaleta ni chakula tu, unangojea waanze kutaga. Kama hawajaanza ni kulisha, na ni pesa unaingiza tu na hakuna kitu inatoka mpaka ile wakati wataanza kutaga, ndio sasa utapata income. Sasa hiyo inakuwa challenge sometimes, unapata wanataka chakula, unaambiwa imeisha, haiko. So somehow you work your ways, unapata tu umepata chakula, lakini inakuwa shida. No, I cannot leave farming, sitaacha hiyo. Imeniboost sana kwa chakula yangu. Unajua hizi machakula kama maboga tunanunua ziko na chemicals mingi, lakini mimi najua ile natoa kwa shamba yangu vile iko, haina chemicals, haina nini. Na unajua saa zingine unaenda sokoni unapata hata mtu amespray a certain insecticide, na after 2 days anaipeleka kwa soko, unaenda unanunua. So hiyo challenge, hiyo shida sina, mimi najua ile natoa kwangu, and throughout mi huwa nayo, sijawahi, huwa sinunui mboga. Ile naweza nunua maybe ni like tomatoes kama haziko, onions, but I also grow them.
Mwito wake haswa kwa akina mama kama yeye ni huu.
Naambia kina mama, hiyo mshahara tunapata Haitoshi, tuna mambo mengi tunaweza fanya. Kwa hivyo hata kama unapata kidogo kwa mshahara, ni vizuri umix na something else. Sasa ukiwa na shamba, kama uko na shamba usiachilie shamba hivyo, hiyo ina boost wa mama sana. Ya, na kuna hizi the charges wanaenda, I don't know zinaitwa nini, unatoa pesa hapo unatumia, so by the end of the year umepata pesa mingi, au utumie mshahara. Mshahara pengine ni ya kulipia watoto fees, lakini kama ni chakula unaweza itoa kwa shamba lako.
Licha ya kuajiriwa, yeye anang'amua kwamba ukitegemea hela za kuajiriwa huwezi kufanya mengi, kwani hazitoshi. Yeye hutoa maarifa pale shuleni na kuyatia shambani na anajivunia matokeo yake. Basi mie napata kopo la maji, nitarudi muda usio mwingi, usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuendelea kutizama Mkulima, jukwaa linalokufunza mengi jinsi ya kufanya kilimo biashara. Bado tukisalia na mkulima wetu Jane, alitufunza mawili matatu kuhusu ufugaji wa kuku hawa wa improved kienyeji. Tazama.
Ufugaji wa kuku ni baadhi ya somo lifunzwalo watoto wa shule za upili wale wanaopenda somo la kilimo. Kama ndege wengine wale, kumfuga kuku ni rahisi sana. Mahali padogo na chakula kiasi na maji, kuku yeye hata lalama. Hivyo ndivyo Jane alivyong'amua.
Hiyo ni topic nafunza form fours, na ni topic wanafunzi wangu wanaipenda sana, na pia mi naipenda, niko na hiyo passion ya. Kwa hivyo nilianza na kienyeji, nikaona wanaendelea vizuri, lakini vile wanakuwa it takes ages. Nikaona hawa watanisaidia. Sasa nika introduce the improved, nikanunua kwa rafiki, nikalea hizo improved, nikaona zimekuwa haraka, zikaanza kutaga. Kwa hivyo nika develop hiyo passion. So with the time nikaona hata naweza nunua my own incubator, nijaribu nione. Kwa hivyo kwanza nikinunua sikuwa na hata kuku walikuwa wanataga, nikanunua a small incubator ya 60 eggs.
Hapo awali alikuwa ananunua mayai kwa jirani na kuweka kwa incubators, na wakati mwingine angeuziwa mayai yamezeeka ama yale hayako fertilized. Hivyo basi akaamua kufuga kuku wake yeye mwenyewe.
Kuku akitaga unapata kuna mayai ambayo haezi hatch. Kwanza kuna ile iko rough. Ikiwa rough unapata imeblock the pores, kwa hivyo hakuna hewa itaingia. Kwa hivyo ukiweka kwa incubator the chicken will develop, lakini itakosa hewa. Ikikosa hiyo inakufa. Saa zingine unapata kuna zile za round pia hazina enough airspace. Kwa hivyo una check zile ziko na oval, iko na side moja broad. Hiyo broad side ndio iko na hewa, so hiyo ndio suitable. Pia vile una store the sharp pointed head end inawekwa ikiwa chini, ndio hewa pande ya hewa ikue juu. Pia unaweza pata kuna mayai ambayo sio fertilized, na utajua sio fertilized kulingana na zile cock umeweka. Unapaswa kuweka 5 cocks for every 10, 10 to 8, 8 to 10 that is hens. Ukiweka more utapata kuna zenye hazitakuwa fertilized. Kwa hivyo ukiweka mayai kwa incubator unapata ziko, they are okay, lakini they are not fertilized. Hii incubator ni ya 528 eggs, na kabla hujaweka mayai una set temperature, una set ni 37.8, it remains at 37.8. Alafu pia una set humidity at 65, lakini unapata humidity inaweza enda juu mpaka 38.3. Humidity pia inaweza enda up to 75, lakini pia unapata kama chicks wanaendelea na kuhatch inaweza panda kidogo. After huwa inapinduka, inajipindua yenyewe after every 2 hours. Mayai inapinduka 180 degrees and na inakuwa automatic. Ikiwa automatic unapata kila wakati inajipindua.
Halafu unafanya cuddling. Cuddling hufanywa katika chumba chenye giza na kwa kutumia tochi ili uone kama yai lako lina uhai ndani. Baada ya siku 18 sasa unaweka mayai yako kwa hatchery. Kisha funga incubator yako na usifungue fungue hadi siku ya 22.
Wakianza kutoa Wakianza the breaking, zile wanatoa, wana break. Ikitoa kidogo na unafungua hewa ikiingia, huyo anakufa. Yes. Kwa hivyo unajaribu usifunge, unaweka maji, unapaswa kuwa umeweka maji for incubation. Kwa chini ya hiyo hatchery kuna container unaweka maji, hiyo ni ya take care of the incubation. Kwa hivyo wakianza hivi na ufungue, most of them wanaweza kufa. Kwa hivyo you want to reduce the death as much as possible.
Kuku hawa ni zaidi ya 300 na wa umri tofauti tofauti. Ili wasiumizane na kupokonyana chakula, wamefugwa kando kando wa kila umri.
Ninauza locally and especially the chicks. Chicks wananunuliwa akiwa even a week old. Lakini kwanza before niuze huwa nahakikisha nimewapea vaccine. Ndio mkulima aende alishe vizuri na muadvise venye atafanya. Wakiwa wakubwa pia nauza locally, lakini pia najiuzia. Kuna mahali napeleka, niko na restaurant napeleka huko. Kwa hivyo mimi huwa sinunui kuku kutoka kwa other customers, other farmers. Nalisha wangu, najipelekea huko nauza.
Changamoto ya ufugaji kuku ni magonjwa. Wakati mwingine unaweza kupoteza hata kuku 10 kwa wakati mmoja usipokuwa mwangalifu.
Ile kwanza nahakikisha ni kuwapea vaccines. Vaccines ni very essential. Napea week 1, week 2, another vaccine. Gumboro unapea at the age of 3 weeks. Na ile ingine, ile muhimu ni kukeep an eye, unawaangalia sana. Ndio ukiona mmoja ako na shida, unawapea dawa. Una consult your vet, ukimconsult anakuja anawapea dawa. Akiwapea on time hawatakufa.
Pia wape chakula na maji safi. Nyumba yao iwe safi na ipenyeze mwangaza vizuri na uizuie kutoka kwa kibaridi kikali.
Mimi nawa encourage sana, na encourage out of experience. Ni kitu muhimu sana, imenisaidia sana kama personally, na ni kitu nasikia nimebenefit sana. Yes. Kwa hivyo mwenye ako na shamba hata kama ni ndogo ni muhimu sana ajaribu, hata kama ni kuku. Kuku hairequire space kubwa, space ndogo unazalia kuku wengi sana, na hiyo ina boost your income.
Unga wa kuku wakati mwingine uko na bei kiasi dukani, basi unaweza kuchanganya na chakula cha kienyeji iwapo unacho nyumbani.
Quality, sababu natumia unga, quality ni mzuri, lakini it's also very expensive. Kwa hivyo saa zingine napata, because mi hulima mahindi pia, nime harvest, kwa hivyo napeleka kwa inaitwa nini, posho mill. Yeah. Na grind small pieces. Kwa hivyo small pieces nakuja na mix na hiyo grower. Layers huwa siwapei, sababu ukiwapea they need something balanced ndio wakupatie mayai. Lakini the growers huwa nawapea na mix hiyo tunaita nzenga. Hiyo small pieces maize ina grindiwa inakuwa small pieces, una mix na hiyo grower. Lakini pia naongeza supplements, naongeza DCP, pia naongeza omena, ya, naongeza sometimes fish meal, at least ikue balance. Na mimi sijaona wakiwa na shida. Na hiyo ni taking care of the expenses. Hiyo unga ni very expensive, na ukiwa na kuku wengi iko na shida.
Mkulima akianza ufugaji wa kuku, lengo lake ni kufaidika na kuweza kujikimu yeye na jamii yake. Basi, kuwa mwangalifu ni aina ipi ya kuku unafuga na jinsi unavyowafuga.
Mtu akianza kilimo unataka kuharvest haraka sana. Kwa hivyo ukilea hawa kienyeji watatake muda, watachukua muda, lakini hawa improved 3 months unapeleka soko, 3 months unapikia familia. Lakini hawa kienyeji even a year unapata bado hawajafikia kiwango. Kwa hivyo ninge advise farmers waende for improved. Na hata ukipika taste ni ile ile ya kienyeji, hakuna tofauti.
Kwa sababu baadhi ya kuku wake hawakuwa wazima, basi aliita tabibu ili kupata mashauri kiasi.
Tumekuja kuangalia kuku wamekuwa na shida na tunataka tutatue hiyo shida kwa wakulima na tuhakikishe kuku wanaendelea vizuri. Kitu ya kwanza tukifika tunaangalianga mazingira mahali kuku wanaishi, tunaangalia nyumba ya kuku na tunaangalia mahali kuku wanakulia, maji na vitu kama hizo. Ukikuja kwa huyu mkulima uangalie chakula iko sawa, maji iko sawa na nyumba iko sawa, mahali zinalala na mazingira yake iko sawa. Structure zako ziko sawa, lakini kuna mahali kunataka kurekebishwa kidogo.
Kama mahali hewa inaingililia na mahali kuku zinatoka nje zinachukua kama ni vitamin D. Then kwa entry ya kuku pia kunapaswa kukuwe na ile water bath for disinfection center, upate wenye wanaingia na kurudi wamekuwa disinfected. Hakuna ugonjwa yoyote wa kuku zinazotolewa nje iletwe hapa ndani.
Na sasa wenye wanaonekana ni wagonjwa, naweza isolate ama niweke tu kama wako mix?
Okay. Wenye ukipata kuku yenye ni mgonjwa una isolate ama unaweka kando na zile zingine mahali zitakuwa zinatibiwa, na ile mahali utapata kuna ile close observation venye kuku uone venye zinaendelea, alafu inakuwa mzuri tena upate hizo diseases ziko nazo hazitapata zile zingine ziko healthy. So hiyo pia inakuanga mzuri, unafanya isolation ndio upate treatments pia ziko rahisi kwa zile kuku ziko mgonjwa.
Iwapo utaona kuna baadhi ya kuku ambao ni wagonjwa, waweke kando na wale wazima ili uwape uangalifu wa kina na pia ili wasiambukize wale wengine. Njia moja ya kuchunguza ni ugonjwa upi kuku anao ndani ni kwa kumchinja na kuchunguza viungo vyake ndani vikoje. Wakati wa kumchinja, mchinje mbali na wale kuku wazima ili wasidonedone ile damu gonjwa.
Kwa matokeo mazuri, kuku wake anawafuga kila umri mbalimbali na wale wagonjwa kando ili awape uangalifu zaidi. Si chakula tuna chanjo, bali pia ukitaka kuku wako wanawiri vizuri, unahitaji kuwajengea nyumba mwafaka. Tembelea ofisi ya KALRO au Wizara ya Kilimo iliyo karibu na wewe ili ujue eneo lako kame ni mmea upi utakaofanya vyema. Mbali na kuwa kitoweo, kuku unaweza ukawauza na kujipatia hela za kujikimu. Isitoshe, kinyesi chake unaweza ukitumia pale shambani kama mbolea. Ni hayo tulokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, usisite kutuuliza maswala au pengine ungependa tukutembelee shambani kwako kwenye kurasa zetu za Facebook Mkulima KBC. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbana. Kwaheri.